Mradi wa lishe ya wanyama wa thamani ya mamilioni kwa ajili ya ujenzi wa makao makuu ya kaunti ya Homa Bay umeibua hisia mseto miongoni mwa wakazi wa kaunti hiyo. Mzozo huu unatokana na madai kwamba uamuzi wa kubomoa kiwanda hicho ulifanyiwa bila kuzingatia sheria za ununuzi na usambazaji wa mali ya umma wa mwaka 2015. Aidha, msemaji wa serikali ya kaunti ya Homa Bay ametetea uamuzi huo akitaja kwamba baadhi ya sababu zilizosababisha hilo ama kubomoa kiwanda hicho ilikuwa ni kwa manufaa ya watu wa Homa Bay.
We are not against the construction, but there were some laws which were not followed. Number one, the county government has not conducted public participation with regard to the construction of Homa Bay County headquarters. The only thing we did at Kabunde Hall was Kabunde Airstrip buffer zone public participation, but not Homa Bay County headquarters public participation.
The 100 million shillings that was meant for the work was destroyed without public participation. And this one is a very, very bad thing because taxpayers' money is getting lost in a way that we do not know. If a factory is built there, it would benefit more people because a factory employs quite a good number of people and it consumes time, 24 hours work.
Na bila